Right now pia tuko na wageni studio, ladies and gentlemen. It's not a sing along Thursday, but hawa jamaa ilibidi tu waje kwa siku leo ili tuweze kuwauliza pia imekuwaje kwaje, what's up.
Yay!
Mbona kama trend inakuwa ni trend zaidi ya hivyo. You know what I mean, right?
Okay, tunaanza na in case mtu, yani in case tunachukulia mtu ndo anakuangalia kwa mara ya kwanza.
Mimi naitwa Ibra Nation, msanii wa kizazi kipya, au sio?
Yeah.
Naimba R&B music. Yeah, whatever you know.
Karibu sana Ibra Nation.
True that, true that.
Shukrani sana.
Na hapa.
Hapa Con Boy.
Yes.
Yeah, nawakilisha OMG. I'm a rapper, singer, producer. Yeah.
Okay, great stuff, great stuff. Oh yeah, OM, tuanzie na OMG. Single track inatoka lini, bro? Mbona kama you guys are relaxed au collab zimekuwa overwhelmed?
Hapana. Nyimbo ya OMG itatoka, lakini ilikuwa nimebaki mimi tu ninasubiriwa kuachia kazi na ndio hivyo tumesha release, lakini pia nyimbo ya OMG inatoka real soon na watu wategemee this week.
Okay, so project ambayo ilikuwa inasubiriwa ni ya kwako ambayo ndo tayari hii hapa.
Yeah.
So we can go back to OMG, right?
Yeah.
So mbali na gitaa unaweza kupiga chombo ipi nyingine?
Alright, true that, true that.
Ni gitaa so far sasa hivi.
Gitaa tu.
Yeah. Vingine bado sija master.
Yeah, and how Yeah.
Yeah.
What else are you learning? Unajifunza kitu gani kingine?
Piano.
Piano. Piano.
Yeah.
True that, true that.
Okay. That's a
Ibra, mambo
Yes,
big one.
vipi bro?
fresh na waje.
Harakati.
Kama kawa.
Umeonekana una power kubwa sana pia ikija kwenye swala la collabos, yani una trend vizuri sana kwenye collabos. Is it a problem kwamba kwenye single tracks inakuwa ni tatizo kupush au ni nini?
Sure sir. No way, labda kwa sababu collab ninazozifanya pengine labda watu ambao wanafanya nao wanakuwa na kundi kubwa la mashabiki au followers wengi, kwa hiyo ina maana watu wananisikia kwa urahisi sana na kujua kitu gani nimefanya. Kwa mimi kama mimi bado na kundi dogo sana la mashabiki.
Okay.
Watu ambao kazi zangu zimewafikia ni kundi dogo sana la watu. Kwa hiyo bado kila siku naendelea kupush na kupush ili kazi zangu ziwafikie watu wengi zaidi waweze kujua.
Vipi tumepata management? Sababu last time pia tuliulizana kuhusiana na swala la management. Ibra Nation akisema anapata taabu kupush ngoma zake sababu management inakuwa bado haiko verified.
Yeah, sure. Bado sijapata management kwa sababu unajua unapozungumzia management, ili uwe comfortable lazima upate wale watu ambao exactly sahihi ambao unahisi unaweza uka match idea yako na plan zako, au sio? Kwa hiyo mimi nadhani bado wakati hujafika. Wakati ukifika mimi nadhani nitapata tu management ambayo
Tukiachana na wewe, OMG pia haina management au inayo? Tumekaa mtaani tukiulizana hilo swali. OMG sasa hivi unasimamiwa na nani? You know, yeah.
Okay. Okay, naomba kwa on behalf of nijibu hilo swali. OMG sasa hivi hatuna management. Ni tuko free, tunafanya kazi wenyewe. Yeah.
Alright.
That's good. Na nisaidie mfano kama mtu anaandaa top 5 za Bongo Flava na anataka kuweka nyimbo yako moja, unahisi ipi inastahili kuwa top 5 za Bongo Flava za EastAfricaTV?
nieleze.
Nieleze.
Yeah.
Kwa nini hiyo na sio zingine?
Kwa sababu ni wimbo ambao nimetoa recently, au sio? Na watu wengi bado hawajapata kuuona na kusikia, au sio? Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuonekana kwenye hizo charts, kuna watu wengine wataona na watazidi kurequest uzidi kupanda, au sio?
That's a good one.
True that.
Yeah. So tunatamani yes.
Alright, tunatamani kuisikia hii ngoma mpya ukiperform kwa kupitia guitar, bro. Maybe inawezekana ndo mara ya kwanza kupitia 5SELEKT.
So you can do that acoustic version.
Yeah, let's do that, let's do that, let's do that.
Yes, we can do it.
Yay.
Okay.
Say.
Baby, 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 oh, oh, oh. Tulikutana couple years back, wala sikudhani we go this far. Leo umenifanya naimba hii track, 'cause you're my baby and I'm your mister. Huh, I swear to God I go die for you. Hata ukilia put a smile on you. Na wala nikataa tashangaa kona, sina kitu ila bado na furaha mbona. You're the best, we go die together kavivi the complex. What's next?
Shakuvisha pete we wangu, ondoa stress, always tumechill kwenye crib, si wawili love me, usikariri love bite, ndo dalili price tag za mamili, hata kama sina dili, if you want it come and get it, if you love me jam with it, huh?
Baby, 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 baby. I promise baby I ain't let you down, sababu upo rohoni, ukiniona unacheka, tabasamu usoni, ilibidi nami niwe gizani, mami ukawasha taa. Ili penzi letu ni kwa hisani ya mimi na wewe mama.
Huh? Hold hands, they we slow dance. Wanapiga makelele, haya make sense, huh? We hold hands, they we slow dance. Nami kwako ndiyo crush, so trust me, huh? Hold hands, they we slow dance. Wanapiga makelele, haya make sense, huh? Hold hands, they we slow dance. Nami kwako ndiyo crush, so trust.
Baby, baby.
Oh my God.
True that.
That is legit. Kwa nini tumesample nani hiyo baby?
It was nice to know you.
Babi na wapi story bro?
You know why isn't it that?
Eh.
Eh?
Kwa nini hiyo?
Kwa nini tumeisample kwenye nyimbo fulani vya kizamani?
Ah, okay, ilikuwa kama hivi. Unajua Ibra hapo ndo alinifundishaga gitaa. Kwa hiyo muda mwingi ambao tunatumia kujam ile nini, kuna vitu vingi sana tunavigundua au vipi?
Okay. Aw.
Sasa kwenye kuvigundua tukajikuta tuna stuck kwenye hiyo progression hapo, yani ya Marvin Gaye. Tukajikuta tunairudia rudia, tunaimba baby, nikamwambia Ibra bro, stop right there. Yani hiyo ukiimba baby mimi natamani kama uishie hapo hapo yani.
Yeah.
Akasema yeah, we can do something.
Yeah.
Alafu tukaingia studio tu, tulikuwepo na producer pale Switch anaitwa Ami.
Yeah.
Ami.
Shout out to him.
Yeah, man.
Tukaingia naye studio tukarekodi magitaa hayo kwenye mic hivi, akaongezea vitu vingine on top of that, tukaandika tu mashairi, ngoma ikaisha.
That's nice one. Like a simple chorus ya baby na vitu kama hizo.
Alright, true that.
Yes.
Chidi amesema jamani, siku hizi muziki ambayo haina point, haina ujumbe mzito ndo zinazoenda. Kwenye moja ya interview zake Chidi Benz alizoziongelea. Unahisi ni kweli ama si kweli?
Mimi
Kwa upande wako eh.
nikizungumzia mimi na mziki unahitaji vitu vingi sana ili ukamilike wenyewe kwanza. Content au vipi? Content ina matter sana kwenye, I mean theme ya mziki mzima, kwamba unazungumzia nini kwenye mziki wako. Kama baby, mimi ni baby tu, neno la kawaida tu baby, lakini ukisikiliza unajua kabisa ni kama wimbo fulani ambao tuna celebrate muda mrefu kukaa katika mahusiano na huyo baby wangu, yani tulikutana kama masiani, story unaisikia kwamba ni lazima kuwe kuna content pia na
Yeah. Yeah.
True that.
mziki kiujumla, kwamba vyombo vilivyopigwa nini, the way you sound na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hivyo ndio vitu vya msingi kwenye music.
Wewe unakubaliana naye?
Yeah, for sure. Yani combination ya hivyo vitu vyote unajua, content ya wimbo, sio muziki ambao mmepiga, mmearrange vipi au sio, na vyombo pia kama alivyozungumzia Con Boy.
Yeah. Na vyombo.
Combination yote ndio inaleta package ambayo ukipeleka kwa wasikilizaji wanaipokea vizuri.
Last time
Kwa mfano vinaingiliana vipi vyombo na mziki? Kuna sound ukitengeneza ni sound ya huzuni. Automatic ukipiga tu hiyo sound inakupeleka yani uimbe mziki wa huzuni.
Kwenye hiyo mood, yeah.
Hauwezi ukapigiwa mziki wa huzuni alafu ukaimba hey, njoo turuke.
Yeah, true. Yeah.
True that.
Yes, kwa hiyo
Me, I wanna know. Last time tulipiga story pia, project nyingi zilikuwa ni S2Keys, S2Keys, S2Keys.
yeah.
Why new producers this time? Na maana S2Keys alikuwa busy sana au mliamua tu try something else?
Kwa kipindi ambacho tuna jam na tumefikiria kufanya hizi tracks, mtu ambaye tulikuwa naye close kwa kipindi kile alikuwa ni Ami. Kwa hiyo hata ikawa rahisi sana kufanya na Ami kwa sababu kipindi kile S2kizzy alikuwa yuko busy na mishe zingine. Kwa hiyo yeah.
Alright, true that. Alright, ni time ya kudondoka na mchongo ambao tuko nao mezani kwa siku leo. Don't go anywhere. This is going to be the best show, I told you so, alright? Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Baada ya short break, we back in the building to kill time zaidi na kujua hii ngoma ambayo hawa jamaa wamekuja nao inahusu nini haswa.
What's up, ilikuwaje yani? Ni zile vibe tu za gitaa au kuna message pia ambayo ilikuingia kichwani ukasema, you know, let's write this?
Inspiration ni nilipata kwa rafiki yetu Ami au vipi? Kwa sababu kipindi tuna jam jam hapo mpaka tukapata hiyo idea baby kwanza. Tayari tukawa kichwani tupo kwamba tunataka tuzungumzie kitu gani, kwamba ni kama wapenzi wawili wako muda mrefu walikutana kimasiara sana, yani kama wewe umekutana na mwanamke club au bar au sehemu yoyote ile ambayo hujategemea kwamba ndo atakuwa huyo, yani the one.
Ilikuwa serious mpaka hivi, yeah.
Yeah. Lakini muda unaenda bado uko naye nini, mnapita vipindi vyote vigumu, uko naye, tukaona okay, kuna wasichana wa hivi ambao watu wanakuaga nao, kwa hiyo inabidi
True that, true that, true that.
Oh, that's a cute story. Uh-huh.
Production and video.
Production na video amefanya Nicholas.
Nicholas, all right?
Yeah.
Yeah.
Oh, anytime I could press play, baby, right now. Don't go anywhere. Let's watch it together, all right?
Yeah, tulikutana couple years back, wala sikudhani we go this far. Leo umenifanya naimba hii track, 'cause you're my baby and I'm your mister. Yeah. Huh? Old hands that we slow dance, wanapiga makelele haya make sense. Old hands that we slow dance.
Welcome back in the building. Ndo ngoma ambayo tulikuwa tunaizungumzia toka kipindi kimeanza mpaka right now. Toka kuicheki pia.
Yeah.
Unaweza ukaendelea kuirequest kupitia EastAfricaTV, tinga nambari moko kwa vijana.
Nice video, nice outfits. Nimependa outfits, nimependa kumwangalia Ibra Nation afu sijamjua kama ni yeye ndio jamani. Mambo mengine. Yeah, na ile hali ya hewa joto kali nini yani Ibra like really.
Una take to share out.
For just a sing ona hizo scene yani like kweli Eric jamani kweli jamani sisi sasa you know yani yeah anyway I love the video.
Hivi naomba kuuliza swali, mbona guys wanna slide away with this, but when it comes to girls they don't slide away with that?
With what? With the nipples.
And with the showing off their skin. But Sata will be running around.
That's no, but that is like girls should see that.
Lakini guys are fresh.
Unajua eh? Yani ona hiyo skin.
Nataka kuniambia mna mama Basata mbona wanabidi walalamike vitu kama hivyo?
Wanapenda kuona. Kwanza wasipoona wanasema vijana siku hizi mbona creative jamani mbona watoi mashati nini kidogo.
Ah, mimi sijasema, mimi sijasema. Ai.
Tukaona jamani Ibra shikamo.
True that, true that. Nataka utupigie ngoma ambayo una appreciate kama ulivyosema ile top 5 kwamba lazima iwemo.
Yeah.
I want to hear that.
Tuwape sababu ya wao kukupigia kura at least.
Okay.
Ona nguvu zimenisha, ghafla nimekuwa bubu, kama mtoto najiliza, nifute chozi malikia wangu, kulikosa penzi lako shida, napata homa, unanifanya nichukie mapenzi nayaogopa, au sababu mchiza naudumia, aja kupenda kweli anakutumia, yuko na wewe na nyumbani ana mke pia. Unitaki single boy, nami na moyo nieleze, nieleze, niendelee kusubiri au nafsi najikatili mimi, mami nieleze, nieleze, niendelee kusubiri au nafsi najikatili mimi.
Sing it.
Kwenye basi lako mi ndio abiria, ukinishusha njiani utanionea, mi nashambuliwa maradhi na ugulia mwenyewe. Na kwenye basi lako mi ndio abiria, ukinishusha njiani utanionea, mi nashambuliwa maradhi na ugulia mwenyewe. Mpaka natamani upofu, macho yangu yasikuone, moyo unachomwa mwiba, nikikuona unatoka na yeye. Au Sababu mchizi anahudumia, aja kupenda kweli anakutumia, yuko na wewe na nyumbani ana mke pia. Unitaki single boy, nami na moyo.
Nice. Great stuff, great stuff, great stuff. So, hii ni ngoma ambayo imetoka Baby, si ndio?
Yes.
Tuna mpango wa kutoa tena collab nyingine na Ibra what's up?
I love it.
Yeah, of course, yeah, ningependa hiyo Ibra azungumzie zaidi.
Kwanza Baby kama Baby is like introduction kwa sababu hii ni moja kati ya nyimbo 8 ambazo tumeshazifanya. Na tuko kwenye kumalizia. Hii ilikuwa ni idea ambayo tunataka kufanya album ya pamoja mimi na Con Boy, au sio?
Ah, okay.
Japo tulianza kimasiara, lakini kila tukiendelea kufanya track tukaona kama boy issue inakuwa serious. So tukasema wacha tumalizie tufanye package ya nyimbo 10 ambazo tunaweza kufanya kama album. Kwa hiyo tumeshakamilisha hilo na hii ndio nyimbo ya kwanza katika album ya nyimbo 10.
Inaweza ikawa ndo new generation ya Mandojo na Domokaya hiyo.
Yeah, of course, yes. Watu wengi
Oh yeah.
Aww.
wana comment hivyo.
Yeah, that's a cute one, guys.
True that, true that. Oh, tuko kwenye 5SELEKT, we're still killing time like nobody's business.
So, sure. Tunamalizaje mwaka kwa nyie? Ibra, unamalizaje mwaka huu?
Kama hivi tumetoa projects na mwanangu Bino, au sio?
E. Okay.
Kwa hiyo honestly mimi huwa sipendi kuahidi, ila chochote kinaweza kutokea hapa katikati kwa sababu bado unajua ndio kwanza mwezi unaanza.
Yeah.
Kwa hiyo kuna siku kama 28 huko mbele. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, lakini watu wawe karibu tu na social networks zetu, au sio?
Media. Yeah.
Instagram, YouTube, kwa watu ambao hawajasubscribe wanaweza kusubscribe pale ili tukiachia tu mzigo wapate notification faster pale.
Mwingine anaweza kaelewa muziki ni kazi yako. Una spend masaa mangapi studio? Hii swali wote mnijibu. Yeah, kwa siku.
Kwa sababu bado hatuna studio ambayo tunaimiliki, kwa hiyo waga tukipata chance ya kupata session almost siku zima tuna spend studio ili tufanye kazi kwa ufasaha.
The whole day.
Nice.
All right.
Na hapa?
Hivyo hivyo sema mostly mi tunakuwaga kwenye masuala ya nguo nguo, fashion nini. Yeah, kutafuta vitu gani ambavyo naweza nikajiweka fresh nini, kufanya mazoezi ya show, kugundua progression mpya nini.
Okay.
That's all I do, yeah.
Ah.
All right, true that, true that.
Okay.
Hiyo.